Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Bwana Mohamed Ali Vesi, mwenyekiti wa wazazi kata ya Kisutu. Leo tumebahatika kuja kutembelea kwenye hospitali ya Ocean Cancer Hospital ambayo tuliguswa sana, na ndio maana tumeamua kama jumuiya chini ya Chama cha Mapinduzi tumekuja kutoa msaada hapo hospitali. Na kwa kweli baada ya kuingia huko mlangoni, changamoto tulizoziona ndani ya wodi kwa kweli inasikitisha sana, wagonjwa wengi sana ambao wako kwenye matatizo. Kwa hiyo ningeshauri sana, sio lazima chama tu au jumuiya, hata watu binafsi wajitolee, waje kuja kuwasaidia, waje kuwatembelea. Kwanza mojawapo ni kuwafariji wagonjwa, kuja kuangalia. Wenyewe wamefurahi sana na wametushukuru sana na wametuomba tuendelee kuwasaidia misaada kama aina hiyo.
Kwa jina naitwa Ali Ibrahim, ni katibu wa wazazi kata ya Kisutu. Leo tumeamua kutembea hapa kuja kuwafariji wagonjwa wa ugonjwa wa saratani. Tumeguswa sana na ndio maana tumekuja hapa kuja kuwapa tulichokuwa nacho ili nao kuweza kutambua kwamba ipo jumuiya. Wito wangu ni kwamba jumuiya nyingi zozote zote ziweze kufanya kama mfano kama huu, tuweze kutambua wenzetu waliopata matatizo tuweze kuwasaidia. Yangu ni hayo, na ninaomba shukrani sana kwa kutupokea vizuri uongozi wa hospitali, kutupokea vizuri jumuiya ya wazazi kata ya Kisutu, na ninawashukuru sana.
Naitwa Michael Karume, natokea kata ya Kisutu, ni mjumbe wa jumuiya ya wazazi kata ya Kisutu. Tunashukuru sana, lakini changamoto ambazo tumezipata baada ya kufika kugawa hii misaada kwa kichache ambacho Mungu ametusaidia, tumepata maoni ya wagonjwa. Wagonjwa wanaomba zile gharama za hospitalini ni kubwa kulingana na vipato vyao. Watu wanatoka mikoani, watu wengine wametoka Dar es Salaam, lakini hali zao za maisha ni duni. Alafu mgonjwa yuko serious, lakini gharama ni kubwa zaidi, kiasi ambacho inafikia watu wanauza mashamba, wanagombana ndugu kwa ndugu kwa sababu ya kuchangia ile donation ya kumtibia mgonjwa. Anapokuwa amekosa ndugu kuchangia ndani ya familia, mahusiano yanakuwa sio mazuri. Hivyo basi tunamuomba sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa mama yetu Samia, ajaribu kulitafakari hili na viongozi ili kuishawishi serikali namna ya kupunguza gharama ili kuleta unafuu wa wagonjwa ambao wako kwenye hiyo wodi. Kwa kweli hali ni ngumu, lakini tunashukuru sana ushirikiano wa madaktari, wauguzi waliotupokea vizuri kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa, na wagonjwa wako kwenye mazingira mazuri. Issue ni gharama kubwa ambazo kwa Mtanzania wa kipato cha chini hawezi. Tumeona VIP ya watu wenye uwezo, kweli kuna unafuu, kuna vyandarua, kuna mazingira mazuri, kuna kochi, lakini vile odi za watu wa chini kwa kweli inasikitisha. Ombi letu kama jumuiya ya wazazi kata ya Kisutu, kwa niaba ya katibu wetu wa CCM kata ya Kisutu, kamati ya siasa ya kata ya Kisutu na halmashauri kuu ya jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wetu wa wazazi na katibu wetu wa wazazi, tunaomba sana walipokee serikali kwa mikono miwili, ni namna gani wanaweza kutusaidia kwa faida ya wananchi wa Tanzania.
Majina naitwa Anastasia Mitema, ni afisa muuguzi katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa niaba ya uongozi wa taasisi ya Ocean Road tunapenda kutoa shukrani kwa msaada ambao tumepatiwa kwa ajili ya wagonjwa wetu. Msaada huu umekuwa ni tija kwa sababu wagonjwa wengi wanahitaji faraja, ukizingatia magonjwa ya saratani ya muda mrefu na wagonjwa wengi wanatoka mbali. Kwa hiyo kwa msaada huu imekuwa kama faraja kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa chama cha CCM tawi ya Kisutu, kata ya Kisutu, jumuiya ya wazazi kata ya Kisutu kwa kuonyesha nia njema wa wagonjwa wetu. Nashukuru sana.
Pengine nini wito wako unatoa kwa jamii nyingine kuiga mfano huu wa jumuiya hii?
Kwa jumuiya nyingine, watu wengine, tungependa kwamba na wenyewe waige mfano, kwa maana saratani ni ugonjwa endelevu na wagonjwa bado wapo na wanahitaji msaada. Kwa hiyo tuige mfano huu ili tujumuike kuwapa faraja wagonjwa wetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.